السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الأماجد، tumshukuru Allah Jalla Jalaluhu kwa neema yake na fadhila kutuafikia kuweza kufika katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na ikiwa leo katika mwezi wa Ramadhan ni al-yaumu sabi, ni siku ya saba na ni Ramadhani ya mwaka wa 1437 Hijria, iliyo sawa na 2016 Miladia. Kwa hivyo hii ni neema na ni fursa adhima ambayo Muislamu atakiwa ipatilize insha Allah, kwa sababu hajui kama atakuwa ni mwenye kupata Ramadhani nyingine katika masiku yanayokuja. Na kabla hatujaingia katika darsa na maudhu ambayo tumekusudia katika Ramadhani ya mwaka huu katika huu msikiti Al-Masjidul Mubarak, Masjid Mazrui Kibokoni Mombasa, tunawakumbusha Waislamu tufikirieni na tuzingatieni katika masiku haya ambayo tunaishi na namna watu wanavyoondoka katika ulimwengu. Wengine ni ulama, watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa ilmu, na wengine ni ahlu alkhair, na wengine wasiokuwa hao. Sasa leo nakumbusha mimi insha Allah, na tunakumbuka kwa pamoja wachache ambao wameweza kuondoka hawakuwa katika Ramadhani hii na tulikuwa nao katika Ramadhani iliyopita, lakini na waacha wengi, nachukua ahlul ilmi peke yake ambao tulikuwa nao na wanufaisha mjitama na hivi sasa hawako. Wa kwanza ambaye namkumbuka Ramadhani ile tulikuwa naye ni katika ulama na katika duat wa miji yetu hii ni Sheikh Ahmad Muhammad Al-Amudi Shela, kutoka Shela sehemu za Malindi kule mbele. Mwana chuoni kama huyu ambaye ni dai ya min duat ahli sunna, dai ya min duat ad-da'wa as-salafiyya al-mubaraka, ameweza kuondoka kabla ya Ramadhani kwa masiku machache, miezi kadhaa kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, na yeye hivi sasa hayuko tena katika ulimwengu. Huyo ni wa kwanza. Wa pili katika ahlul ilm au katika duat ambaye alikuwa ni murshid na ni muwajjih na apenda kusomesha ilmu ni Sheikh Mahfudh Bawazir. Nyote mwamjua na tunamuelewa katika msikiti wa Azhar Guraya. Mzee kama huyu katika familia Bawazir miaka mingi sana akifasiri Qur'an na akisomesha watu wazima na vijana msikitini Al-Azhar ulioko Guraya Mombasa, na yeye tumeweza kumkosa na Ramadhani hii hayuko tena. Mwingine ambaye nakumbuka haraka ni mwanachuoni mkubwa Ad-Doktor Al-Sheikh Al-Allama Hussein Ibn Muhammad Umar Al-Arusi Al-Habashi, mmoja katika mashekhe wakubwa ambaye ametusomesha sisi watu wengi, akiwemo Al-Ustadh Al-Fadhil Abu Bilal Uthman bin Numan hafidhahullah ni katika matunda na bidii ya shekhe huyu Shekhe Hussein Umar Muethiopia kutoka Habasha, ambaye ameondoka kabla ya Ramadhani kwa miezi miwili au mwezi mmoja na nusu. Mwingine ambaye nakumbuka hivi sasa hayuko katika ulama na katika mashekhe zetu na Sheikh Muhammad Khalil ambaye ni muassis wa madrasa ya Falaha iliyoko Mombasa Bondeni. Huyu ni shekhe na ni mwanachuoni na dai ya kabir katika wanafunzi wa al-Imam Muhammad Nasiruddin al-Albani. Amesoma kwa Sheikh al-Albani katika Jamia Islamia bil Madina an-Nabawiyya al-Munawwara. Hawa ni ulama na ni duat ila Allah, ni duat ila sunna ambao tulikuwa tukiwajua, lakini hivi sasa hatuko nao, tayari washaondoka katika ulimwengu huu. Kitu gani ambacho kitawasaidia baada ya kuondoka? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameeleza. Kwa hivyo na sisi tuchukueni mafundisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam fi hadithi alladhi rawahu Imamu Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, hadithi tawil, qala sallallahu alaihi wasallam, man batta bihi amalu lam yusri bihi nasabuhu, rawahu Muslim. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule atakayecheleweshwa, atakayewekwa nyuma na amali yake, kwa ajili ya amali yake amebakia nyuma, lam yusri bihi nasabu, nasaba yake haiwezi ikamweka mbele. Ndio maana katika masiku haya tukimbilieni kufanya amal nzuri nzuri, amal ambazo zitatufaa sisi ya siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ikiwa amali imekuweka nyuma, nasaba haiwezi kakuweka mbele. Na Allah azza wa jalla katika sura Al-Mu'minun asema, fa idha nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawmaidhin wala yatasaalun. Allahu akbar. Fi sura Al-Mu'minun asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa idha nufikha fi sur, siku ya Kiyama itakavyoviviwa katika parapanda. Nani mwenye kuvivia katika parapanda? Malaika maalum amepewa kazi hiyo na Allah Jalla Jalalu, ambaye jina lake aitwa Israfil. Atakapovivia wakati huo ndiyo mwisho na kikomo cha masala ya nasaba. Mimi ni ba fulani na mimi ni ba fulani na mimi ni wa fulani na mimi ni wa familia fulani na mimi ni kabila fulani. Kikomo chake ni siku gani? Fa idha nufikha fi sur, ikiviviwa katika parapanda, fala ansaba bainahum yawmaidhin, hakuna tena masala ya nasaba. Wala yatasaaluna, wala watu hawataulizana, yuko wapi brother yangu, yuko wapi brother, yuko wapi cousin, yuko wapi alam, amo yuko wapi? Haya mambo ya amo na nini ni hapa hapa kabla ya anafku fi sur, kuviviwa katika parapanda. Lakini siku hiyo fala ansaba bainahum wala hum yasalun, fala ansaba bainahum yawmaidhin wala hum yatasaaluna, wala hawatakuwa ni wenye kuulizana. Kwa ajili hiyo, ayuha alikhwa, katika masiku alfadhila, masiku ya ajr na masiku haya ya kuchuma, Mwenyezi Mungu atujalie inshallah tuwe ni wenye kuchuma matendo yatakayotusaidia siku ambayo la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Mwenyezi Mungu atuafikie inshallah kwa mukaddima huo. Ama darsa ambalo tutakuwa ni wenye kuendelea nalo, tumechagua safari hii kuzungumzia ahkamu zaka fil Islam, hukumu za zaka katika dini ya Kiislamu. Zaka, tusikimbieni tukishasikia zaka tuseme lo, kumbe kuna mambo ya kutoa hapo. Sasa mambo gani haya? La, kwa nini tumechagua mlango huu ayuha alikhwa? Kuna asbab almuhafiza wa alasbab almuaddiya ila dhalik, yani kuna sababu nyingi. Sababu ya kwanza ni kuwa zaka haina mwezi maalum. Zaka haina mwezi maalum. Saum ina mwezi maalum. Fika Ramadhani saum inazungumzwa sana, walillahi alhamdu. Alhajju ina mwezi maalum.
Kifika Dhulhijja, hija inazungumzwa sana, na swala kwa sababu ni amalun mutakarrir, inakariri siku zote, yauman wa leila, inakuwa swala inazungumzwa sana. Na shahada kila ikizungumzwa al-aqida na tauhid, alhamdulillah, swala nini, shahada inazungumzwa shahadatani, lakini zaka haizungumzwi sana. Zaka si rahisi kusikia inazungumzwa, na ndipo utaona makosa mengi katika mlango huu wa zaka. Watu wengi hatujui zaka kabisa, hatujui zaka. Na ndio maana saa nyingine utamuona mtu ana shilingi 50,000 aja kuuliza shekhe, shekhe, hizi 50,000 sasa ni mwaka mzima, zaka yangu ni ngapi? Ni 200 au ni 1000 au ni 1500? 50,000 utatoaje zaka? 50,000 haina zaka, haijafika kiwango cha zaka. Unaona? Na vile vile watu wengi hata nia ya kutoa zaka pia hawana. Ile nia kuwa nitatoa zaka, ajua tu kuna nguzo ya tatu katika Uislamu, wa hadha rukun huwa zaka, lakinahu yastathni nafsahu min hadha rukun. Yeye anasema watu wote wanaweza kutoa zaka, watu fulani, kisha anasema except me, excluding me. Yeye hajiweki katika wenye kutoa zaka, hata nia hawezi kutia nia, afikiria hii zaka ni ya watu maalum, ni ya watu fulani mahsus, anafikiria yeye hayuko katika fungu la kutoa zaka, na pengine amefikia wakati wa kutoa zaka, lakini kwa sababu hajui ahkam na hajui alwaid na hajui alajr alladhi yatarattabu ala hadha rukun, anaachana na masala ya zaka. Kwa hivyo ndio tukachagua insha Allah tuweze kuzungumzia masala ya zaka katika Ramadhani hii, angalau baada ya Ramadhani tuweze kupata zaka, na zaka tujue namna ya kutoa, inatolewa namna gani. Zaka sio shilingi 100, shilingi 20, shilingi kadhaa. Wale wenye kupewa zaka sijui wakituambia yani wamepewa zaka kiasi gani, wewe utasikitika, kwa sababu mwenye kutoa hajui na mwenye kupokea pia hajui, wote wawili hawajui, kwa sababu pengine hawajapata mafundisho haya ya sheria yetu ya Kiislamu. Tayib, zaka katika lugha ya Kiarabu, az-zaka taarifu yake katika lugha ina maana ya annama, ina maana ya annama. Hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya pili ni at-tathhir. Kwa hivyo zaka maanaha annama wa maanaha at-tathhir. Nama maana yake ni ziada, yani ukitoa zaka Mwenyezi Mungu atakubarikia, mali yako itazidi insha Allah, na mali yako Mwenyezi Mungu ataifanya itakuwa ni nyingi, kwa sababu itakuwa hadha almalu yanmu wa yazdad inda Allah azza wa jal wa yubarik alayhi. Alafu maana ya pili tathhir, zaka inakutahirisha wewe. Unapotoa zaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutahirisha wewe na maradhi ya ubakhili, kwa sababu ubakhili ni katika maradhi miongoni mwa amradhul qulub. Ubakhili ni maradhi hayo. Alafu vile vile hii zaka inatahirisha mali yako, kama kuna makosa makosa madogo ambayo hukukusudia, kwa bahati mbaya yametokea katika mali, fahadhihi zakatu tutahiru hadha almal, hii zaka inatahirisha mali yako insha Allah, na inakuwa ni mali safi na inakuwa ni sababu ya wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukujalia kheri na kukubarikia. Hiyo ndiyo taarifu ya zaka katika lugha ya Kiarabu. Ama katika sheria, az-zakatu shar'an, zaka katika sheria, na hatusemi az-zakatu istilahan, tunasema az-zakatu shar'an. Kwa nini? Kwa sababu zaka imetajwa ndani ya Al-Qur'an na imetajwa ndani ya Al-Hadith. Kitu ambacho kinaambiwa istilahan ni kile ambacho hakikutajwa katika Qur'an na kile ambacho hakikutajwa katika Al-Hadith. Kama vile kusema ala sabil mithal, mtu akakuuliza ma huwa at-tajwidu lughatan wa istilaha, lianna at-tajwida lam yudhkar fi al-Qur'ani saraha wa lam yudhkar fi sunna Saraha. Kwa hivyo hiyo tunasema ni istilah na mambo mengine na mambo mengine, lakini az-zaka imetajwa katika Qur'an na hadithi. Kwa hivyo taarifu yake na definition yake tunasema shar'an, hatusemi istilahan. Ulamaul Islam na fuqaha wanasema kuwa zaka nasibun muqaddar shar'an fi malin muayyan yusrafu litaifatin makhsusa. Asema ni nasibu muqaddar, ni kiwango kilichokadiriwa, kilichowekwa, kimewekwa na nani? Shar'an, na sheria ya Kiislamu ambayo chimbuko lake ni Qur'an na suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fi malin muayyan, katika mali maalum. Sio kila mali inatolewa zaka, sio kila mali inatolewa nini? Inatolewa azaka. Huwezi kuwa wewe na ndizi zako, ndizi ambazo tunaita ndizi za kiume, ukasema basi hizi ndizi hizi za zaka. Haiwi hivyo, kwa sababu ndizi sio katika zile mali ambazo Uislamu umeonyesha. Kuna mali maalum mahsus ambayo mali hiyo inatolewa zaka, alafu yusrafu litaifatin makhsusa, zaka inapewa kundi maalum, watu maalum ambao wametajwa katika sheria, katika nusus za Qur'an na nusus za sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio kila mmoja unampa zaka, hapana. Miongoni mwa watu wasiopewa zaka, kwa mfano, kabla hatujaendelea, kina nani? Mfano,
Kama mama,
kina mama,
kama mtu kumpa mamake.
kama mtu kumpa mamake zaka, tayeb, kwa sababu wewe ni wajibu kumwangalia mamako na kumsaidia. Usifanye ubakhili, mali ikawa yatoka kwako yarudi kwa mama, yakitoka kwa mama yaenda kwa brother, toka kwa brother yaenda kwa sister. Sasa itakuwa watu wote wakifanya hivyo, basi kuna familia nyingine hazijiwezi, zitakufa na njaa. Kwa hivyo watu ambao wanakuhusu na wataka uwasaidie, na ni watu wa nyumbani, haswa kama wazazi wawili, na kama mtoto wako huwezi kutoa zaka ukampa mtoto wako, lakini kuna tafsiri inshallah itakuja mbele katika masala hayo. Vile vile na ahlul bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ambao wanaitwa masharifu. Masharifu hawafanyi nini jamaa? Usichukue zaka yako ukamtafuta mwenye, yuko wapi sharifu, njoo bwana, ukamwambia shika hii zaka. La, mwenye hafai kuchukua. Na ukimuona ataka kuchukua zaka, mwambie wewe si mwenye bwana, wewe si mwenye. Sasa shauri yako ikiwa watoka katika si watu ambao si masharifu, kisha ukajibandika mimi pia ni mwenye, kama unavyosikia mahala pengine mwinyi fulani mwinyi fulani, na yeye si katika masharifu. Kwa hivyo masharifu hawali zaka kabisa, hawali zaka. Hata kama ni kitoto kidogo namna hii hakifai kula chochote katika zaka. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku nyingine alikuwa na mjukuu wake Hassan ibn Ali ibn Abi Talib, toto mdogo, hajabaleghe, toto mdogo kabisa, hata tamyizi pia hajapambanua mambo. Alafu Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akitembea naye akamuona Hassan kitoto kidogo kinainama kikachukua tende kikaanza kula. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamkemea, akamnyang'anya ile tende, akamwambia hufai kula hii. Angalia mtoto mdogo maskini ajua wapi hii halali hii haramu. Jamaa akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, Rasulullah, innahu lasabiyu, kijana mdogo huyu kwa nini ampata tende? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, akhsha an takuna mina sadaka, mimi nahofia isiwe ikawa ni sadaka, isije ikawa ni zaka. Na sisi ahlul bait hatuli nini? Hatuli zaka na hatuli sadaka. Mafhumu? Pamoja na kwamba leo kuna mambo mengi, licha ya sadaka, wengine hata rushwa anaweza kula rushwa na akala hongo. Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah ahlul bait tulionao waweze kufata mambo kama haya ambayo ni mafundisho ya sheria yetu ya Kiislamu. Tayib, dalilu fardhiyatiha, ni ipi dalili kuwa zaka ni faradhi? Zaka ni faradhi kama inavyokwenda pamoja swala zaka, swala zaka, kipimo ni kimoja, na hawa wote ni ukhtani shaqiqatani, Wako pamoja hawa, ni ndugu wawili. Ikitajwa swala itatajwa na nini? Zaka, na wazini wake ni mmoja, salatun zakatun, as-salatu az-zakatu, herufi zake zote ziko pamoja kabisa, swala na az-zaka. Alafu ni faradhi, faradhi ambayo thabata bilkitab wa thabata bisunna wa thabata bilijma. Ni faradhi iliyothibiti kwa Qur'an na faradhi iliyothibiti kwa sunna na faradhi iliyothibiti kwa ijma, ittifaki ya wanazuoni. Hakuna hata mmoja ambaye anasema zaka si wajibu. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika suratu Tauba aya ya 103 asema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakikum biha, chukua katika mali yao sadaka. Sadaka ni majina katika majina ya nini? Ya zaka. Saa ingine huitwa sadaka, saa ingine huitwa zaka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, chukua katika mali zao nini? Zaka. Sasa khudh ni fi'lu amr, wal amru yaktadhi alwujub. Amri kija inaonyesha jambo hilo ni nini? Ni wajibu. Kama takarrara dhalika inda alusuliyin wa inda alfuqaha. Kwa hivyo swala na zaka zaenda pamoja, na zaka watu wanaweza kuiendea wengi kuliko kuendea swala, kuliko kuendea nini? Angalia swala, hayya ala swala, hayya ala swala, njooni katika swala, njooni katika swala. Wanakuja watu wote, wanakuja baadhi baadhi, wengine wanaendelea wanazungumza. Lakini lau kungelikuwa na sheria, hayya ala zaka, hayya ala zaka, njooni katika zaka, njooni katika zaka, watu wote yakhe wangekuja mbio mbio, wangekuja wote wote wote. Swala kuna tariku swala, lakini zaka pengine ngumu kumpata tariku zaka. Tariku swala rahisi kumpata, lakini tariku zaka si rahisi kumpata. Hata wakati tunataka kuswaliwa, saa ingine watu wasikia ikama, kad qamati swala, kad qamati swala, wengine bado wazungumza. Milango ya vioo, wengine bado wameingia vioni, hawataki kutoka kabisa. Jamaa kwa kimiwa, watu wabisha milango wako ndani. Lakini ingelikuwa kad qamati zakatu, kad qamati zaka, hivi sasa yagawanywa, hivi sasa yagawanywa, wengine wangesema potelea mbali, nitachukua kwanza kisha kwenda chooni. Yani hakuna mtu ambaye angetaka kose takbiratul ihram ya zaka, lakini yuko tayari kukosa takbiratul ihram ya nini? Ya swala. Hata haoni kama ni jambo kubwa, kila mmoja angewahi, lakini Mwenyezi Mungu lillahi alhikmatul baligha hakuweka hilo. Kwa hivyo dalili ya Qur'ani tumeona ni khudhu min amwalihim sadaqa. Ama katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ni hadithi nyingi sana. Miongoni mwa hadithi hizo ni hadithi ya Abu Abdurrahman Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma inayosema buniya alislam ala khamsin, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqamu salah wa ita'u zakah wa sawmu ramadan wa hijjul bait liman istata'a ilayhi sabil. Hadith akhrajahu shaykhani, akhrajahu Imam Muslim wa akhrajahu qablahu Imam al-Bukhari fi sahihayhima. Sasa hii ni hadithi ambayo yajulisha kuwa Uislamu zaka katika hadithi ni jambo la wajibu, lakini Waislamu wangapi hadithi hii twaijua? Na saa nyingine wengine wameweka ndani ya simu haswa, buniyal islamu ala khamsin, shahadatu wa ikamu sala wa itau zaka wa hijul bait, lakini zapita tu, yeye achukua simu asikiliza alo, lakini huko ameambiwa itau zaka wa hijul bait wa saumu ramadhan wa kablahu sala wa kablahu shahada. Lakin man yatabiru dhalika, nani anayekumbuka kuwa mimi nakumbushwa? Ndio wanazuoni wakatahadharisha kuviweka hivi vitu ndani ya simu, kwa sababu ukiviweka unaviona ni vitu vya kawaida.
Vitu vya kawaida kabisa, huwa tena havina taathir katika moyo wa Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi hii akataja nguzo tano ambazo Uislamu umejengwa juu yake. Katika hizo nguzo tano, fadhakara sallallahu alaihi wasallam az-zaka. Hadithi nyingine ambayo ni uzuri pengine tuimalizie ni hadithi ya Muadh ibn Jabal. Muadh ibn Jabal ambaye ni mmoja katika fuqaha usahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma kwenda wapi? Al-Yaman, kwenda kupeleka dawa ya Kiislamu. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi ambayo yajulikaniwa, kwanza waamrishe shahada, wakikubali swala, fa inhum ata'uka lidhalik, ikiwa watakuwa washakutii suala la swala na wanaswali, fa akhbirhum anna Allah iftaradha alaihim sadaqatan tukhadhu min amwalihim faturaddu ila fuqaraihim, waeleze kuwa Mwenyezi Mungu amewafaradhishia sadaqatan ay az-zaka, zaka ambayo inachukuliwa kwa matajiri wao. Matajiri wanatoa zaka, faturaddu ila fuqaraihim, alafu inapewa nani? Mafakiri na wenye kuhitajia katika wao. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo itakuja mbele katika masala mengine ya ahkam. Kwa hivyo tumeona dalili min alkitab, tumeona dalili mina sunna. Madha baqiya? Baqiya dalilun min alijma, kuwa wanazuoni wote wameafikiana kuwa zaka ni jambo la wajibu. Kwa hivyo mtu ukimwambia bwana toa zaka, kwani ni lazima? Mwambie ni lazima, lazima kwa kitabu na ni lazima kwa sunna na ni lazima kwa ijma. Al-Imam Ibn Qudama katika kitabu chake Al-Mughni wal-Mughni yughni, na Mughni yatosheleza, fikhi ya Hanabila, na vile vile ni kama vile fiqhul muqaran. Asema Imam Ibn Qudama, wa ajma'a al-muslimuna fi jamii al-a'sar, wamekubaliana Waislamu wote, ulamauhum wa amatuhum fi jamii al-a'sar, katika zama zote na katika karne zote na katika miaka yote tangu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala wujubiha, kuwa zaka ni jambo la wajib. Wattafaqa as-sahabatu radiyallahu anhum ala qitali mani'iha, na masahaba wameafikiana wakakubaliana kupiga vita wenye kukataa kutoa zaka. Wote masahaba wote wakubwa na wadogo, mubasharuna biljanna na ambao si mubasharuna biljanna, watu ambao ni wa bai'atu Ridwan na waliopigana vita vya Badr na waliona fadhail na manaqib, wote wameafikiana kuwa mwenye kutoa zaka afanye nini jamaa? Apigwe vita. Hata kama asema ashhadu an la ilaha illa Allah, hata kama asema ashhadu anna Muhammadar rasulullah, wa yusalli na anaswali, wa yasumu wa yahujju albayt, lakini ikiwa yeye hakutoa zaka apigwe vita na swala zake, apigwe vita na saumu yake, apigwe vita na saumu na shahada na ibada nyingine ambazo anazifanya. Huo ni wakati wa Abu Bakar Siddiq, wakati watu walikataa kutoa zaka eti kwa sababu Mtume ndiye aliambiwa khudh min amwalihim sadaqa. Abu Bakar, na wewe uliambiwa khudh, amri imekuja khudh, amrun liwahid, kuambia mtu mmoja. Hatukuona khudha min amwalihim au khudhu min amwalihim. Khudh man almukhatabu man Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ashafariki, hakuna tena ambaye sisi tutampa zaka zetu, hakuna ambaye tutampa zaka zetu. Kwa hivyo Abu Bakar Siddiq akawapiga vita watu hawa, na maswahaba wote wakaungana na Abu Bakar Siddiq kupiga vita wale ambao wamekataa kutoa zaka. Alafu katika Qur'an, ayuha ikhwa, az-zaka ni shaqiqatu sala, ni ndugu yake swala kama tulivyoona. Wakad takarrarat lafdhatu zaka fi 30 marra fi al-Qur'an al-Karim. Ulama wanasema neno zaka limekariri katika Qur'ani katika aya 30 tofauti tofauti, sehemu tofauti tofauti katika msahafu. Ukihesabu neno zaka mara ngapi jamaa? Mara 30. Mara 30. Yaonyesha nini? Umuhimu wa nguzo hii. Alafu wanasema ulama, Fi 27 minha makuruna bisala fi ayatin wahida, katika 27, aya 27 katika msahafu mzima swala na zaka zimekuja pamoja. Wa aqimu sala wa atu zaka, wa aqimu sala wa atu zaka. Aya ngapi katika Qur'ani? 27. Hutajwa swala hapo hapo ikatajwa nini? Az-zaka. Sehemu 27 katika Qur'an. Thamania minha fi suwaril makia, na katika hizo 27 au katika hizi 30 ni katika sura za Makka. Walbaqi fi suwaril madaniya, na zilizobakia ni katika sura za Madina. Zaka imefaradhishwa lini? Mwaka gani katika Uislamu? Jambo muhimu sana kujua historia ya Kiislamu. Jana nilikuwa katika msikiti fulani katika darsa tukizungumzia masala ya Mtume Muhammad na hukuki zake. Bwana mmoja asema, mbona hamtaki kuswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mkali. Ushasema ubora wa Mtume Muhammad, mbona hutaki kumswalia? Nikamwambia mimi namswalia, nampenda, na mimi nakuuliza baba, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa mwaka gani wa Kiislamu? Hajui. Nikamuuliza rais wa kwanza hapa kwetu alikufa mwaka jana, mwaka upi? Sema 1978. Ajua rais wetu alikufa mwaka gani, rais wa nchi hii. Rais wa nchi jirani mwaka gani? Asema mwaka kadhaa, na hajui mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikufa mwaka gani. Na ni mkali kweli kweli, ampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hajui mtume alikufa mwaka jana, mwaka gani. Watoto wake ajua, kuna diary ameandika wazazi wake. Kwa hivyo ni muhimu kujua historia ya Kiislamu. Zaka imefaradhishwa mwaka gani? Wanazuoni wanasema ukhtulifa fi waqti fardhiyatiha, wanazuoni wametofautiana zaka imefaradhishwa mwaka gani. Hal kana kabla alhijra au baadaha, je, ilifaradhishwa kabla ya hijra au kabla au baada ya hijra? Wal aktharuna ala annaha baada alhijra. Huyu Sheikh Al-Azzazi yasema wengi wanasema kuwa ni baada ya alhijra. Imamu Nawawi asema inna dhalika kana fi sana thaniya min alhijra, zaka imefaradhisha katika mwaka wa pili baada ya hijra Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kauli ya nani hiyo? Ya al-Imam Nawawi, Abu Zakaria Yahya ibn Sharaf. Kala Sheikh Ibn Uthaymeen, Sheikh Ibn Uthaymeen mwanachuoni wa zama hizi na faqihi katika umma huu asema wa asahhu al-aqwal, kauli iliyo sahihi zaidi baada ya kuangalia kauli za ulama, inna fardhaha fi Makka, zaka ilifaradhishwa kabla ya hijra katika mji wa Makka. Wa amma taqdiru ansabiha wa taqdiru al-amwali zakawiyya wa tibyan ahliha fahadha fil Madina, lakini kukadiria kitu kinachotolewa mafungu ya zaka na mali zinazotolewa katika zaka na wenye kupewa katika zaka, hilo lilikuwa katika mji wa wapi? Wa Madina. Lakini kufaradhishwa kwake ni katika mji wa Maka. Kuna vitu vimefaradhishwa Maka vikatekelezwa Madina, na miongoni mwa vitu hivyo ni zaka. Zaka ni miongoni mwa vitu hivyo ambavyo vimefaradhishwa Maka na vikawa ni vyenye kutekelezwa Madina. Kwa kumalizia leo, kuna kitu muhimu cha kutaja katika masala haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekokoteza na kusisitiza sana watu kutoa zaka. Ni jambo ambalo limesisitizwa katika aya ambazo tumeziona, khudh min amwalihim sadaqa, aya ya kwanza. Aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala asema innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum. Katika mali zao kuna haki kuwapatia nani? Asail, wenye kuomba, wal mahrum, na wale watu ambao hawaombi. Sio lazima mtu akuombe zaka. Zaka tunaambiwa unampa mwenye kukuomba. Kwa hivyo mtu akija kuomba zaka usimwambie subhanallah, huyu bwana hajui. Yaani wewe waomba zaka wewe?
Huyu shekhe vipi haja kuomba zaka? Sasa shekhe anakuja kuomba zaka kwa sababu ya madrasa, kwa sababu ya mambo ya msikiti, hata kwa sababu ya yeye mwenyewe. Shekhe anakuja kukuomba, sikia vibaya, aenda aombe Mkristo au Myahudi? Shekhe aombe nani kama hakuambii wewe? Mwenyezi Mungu asema lisail, kwa mwenye kuomba, wal mahrum, na wenye kuona haya, na wenye kuona haya. Yahsabuhumul jahilu aghniya, yule ambaye hajui aweza kumwona yule bwana hana neno, yule bwana alhamdulillah mambo yake yamuendea. Lakini shekhe lau ukijua hayamuendei, yamemsakama mambo yake, lakini wewe unaona kwa yanamuendea, anastahiki kupewa kwa sababu mambo hayamuendei, na kama ni daia anastahiki kupewa kwa sababu fi sabilillah, apewe huku na huku. Msiseme mashehe leo wajipigia debe, la, hata sio hivyo, lakini tuwakumbusha Waislamu wajue, Waislamu wajue masala hayo ndugu zangu, kwa sababu kuna uzembe mwingi leo kwa hakika katika sufufu muslimin. Juzi tu kuna mmoja katika maduat ameitwa sehemu moja inaitwa Msambweni. Msambweni mbali, shekhe, mtu aishi Likoni. Ambaye shekhe, tumekuwekea darasa siku ya Jumatano. Shekhe akasema sawa. Sasa kutoka Likoni mpaka Msambweni mnajua ni kilomita ngapi? Nani anayejua? Ni zaidi ya kilomita 25. Takriban sijui kilomita ngapi huko. Ngapi? Mzee tuambia 40 na kitu. Sheikh aambiwa njoo darasa siku yani ya Jumatano. Huyo shekhe sasa baadaye sasa darasa ni baada ya asr. Kufikia dhuhuri hajapata nauli ya kwenda Msambweni. Adhana ilipoadhiniwa shekhe ameenda kumkopa pia amemkosa kumkopa. Kila mwambie bwana si mambo si mazuri. Mambo yangu kidogo ni mazito. Mafhumu? Shekhe azunguka. Adhana ya alasiri ndio watu wa msikiti ule wampigia, shekhe umfika wapi? Wakurubia kufika, shekhe amwambia nimekosa nauli. Shekhe ittaqillah. Nauli ya kufika Msambweni peke yake wewe shekhe wataka kusema huna. Na pengine hana kweli, na kama ana chochote ni chake yeye na watoto wake nyumbani. Sio? Alhamdulillah, kuna baadhi ya misikiti alhamdulillah huangalia huyu shekhe yuaja na nauli, walillahi alhamdu, twashukuru. Hiyo ni tambihi tuaitoa katika haya masala ya kutoa. Alafu tambihi nyingine ambayo tumeona muhimu katika misikiti, ndugu zangu, mashallah, misikiti yetu vijana wa tarehe waangaliwa vizuri sana kadri ya uwezo, lakini mashehe wenye kutoa darsa wanaangaliwa, lakini hawaangaliwi vizuri sana, wanaangaliwa vibaya sana, isipokuwa katika misikiti michache kama Masjid Mazrui pengine kama mwafanya hivyo, Allahu aalam bimuradi, ni kama alif lam mim na Taha, mashaallah. Nini yani, watu wengi waona hawa vijana wanauswalisha, wana muhimu mkubwa, na kwa hakika muhimu mkubwa kuhifadhi Qur'an na kuregelea. Na wengine ni watoto wa skuli, shekha, waenda skuli, wakirudi wafuturu juu juu, kunywa maji, watengeza ile Qur'an ili wasipate shida na Waislamu wasiwe ni wenye kupata shida wakati wa tarawih. Kwa hivyo alhamdulillah wanapewa na wanastahiki, lakini wenye kutoa darsa yani ahsantum, ahsanta sheikh. Na wengine sheikh, inshallah chukua 500 uangalie kanzu ya mtumba katika siku ya Idi, yani 500 mtu atoa darsa. Hatusemi lazima mashekhe pia atakawajitolee, lakini pia tusidhani kuwa ni kazi ndogo mtu kuja kukaa, huwa amepanga shekhe bana, huwa amepanga. Wengine hawatoki kabisa msikitini, hawajui shekhe atakuja, ikiwa haji nitashika mimi, ikiwa mpata udhuru nitaendelea na kuwajulia na nini, kuwapigia masimu na mamessage. Watakiwa watu hawa waangaliwe, ndugu zangu Waislamu, ikiwa kuna uwezo. Ikiwa hakuna uwezo, la yukallifu Allahu nafsan illa usaha, lakini ikiwa kuna uwezo ni kazi kubwa sana ambayo yafanyika inshallah, na tunashukuru misikiti michache ambayo yajaribu. Mwenyezi Mungu awazidishie na wafungulie zaidi insha Allahu taala. Kwa ajili hiyo zaka kuna kupewa sail na kuna kupewa nani? Almahrum. Mahrum ni nani? Asiyeomba, anaona haya, anaona haya, tumpeni. Na mtu akiomba saa ingine ikiwa na dharura hakuna makosa, mwenye kuombaomba ndio mbaya, lakini umjue ni mtu gani. Mimi nimemuona mmoja Masjidi Nur Bondeni Mombasa, baada ya kuswali basi akamwelekea bwana fulani, tuko naye tutoka, mwambia shekhe nisaidie bwana. Shah mwambia una nini? Ule mzaa mwambia una nini? Sema bwana njaa, Siku mbili nasikia njaa. Ule mzee mwambia, wasikia njaa? Mimi naiona haswa. Ikiwa wewe wasikia njaa, mimi naiona. Sasa nani ambayo taabani zaidi? Jana mvunja moyo kabisa, mwambie bwana sina. Tabia kuombaomba si nzuri, sina. Lakini usimfanyie kejeli, ikiwa wewe isikia, mimi naiona. Na hii yapelekea katika watu kurudi nyuma katika masala haya ya kutoa, ambapo Qur'ani imesisitiza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesisitiza sana masala haya katika hadithi zake. Hadithi ya mwisho ambayo leo tunasimamia ni hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma min sahibi dhahabin wala fidda, hakuna yoyote katika wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia akawapa dhahabu na fedha, la yuaddi minha haqqaha, naye hatekelezi haki ya dhahabu na fedha, yani zaka, illa idha kana yaumul qiyama, isipokuwa itakapokuwa siku ya kiyama, sufihat lahu safaihum min nar, atatengezewa sahani sahani, zile dhahabu zitageuza zitakuwa ni sahani, na zile fedha na noti zile na dolar na rialat zitatengeza ziwe ni sahani siku ya kiyama. Kisha fayukwa biha jambuhu wa jabinuhu wa dhahruhu, alafu apigwe pasi katika mwili wake sehemu tatu. Mtu ambaye alikuwa hatoi zaka na ana uwezo atapigwa pasi katika nini? Jambe, katika ubavu wake, alafu jabinuhu, katika uso wake, forehead, alafu dhaharuhu, alafu katika mgongo wake. Sehemu ngapi? Tatu. Sehemu ya kwanza mbavu, sehemu ya pili uso, na sehemu ya tatu nini? Mgongo. Na riwaya nyingine ambayo ni riwaya ya Imamu Muslim ametanguliza uso, baada ya uso kisha akaleta jamba, akaleta ubavu, baada ya ubavu akaleta mgongo. Na hii ndio wanazuoni waitaja sana. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu anapoamua kutoa kitu cha kwanza anafanyaje? Anabadilisha uso. Abasa watawalla, badilisha uso. Nini huyu naye saa zote, saa zote huyu kwanza. Alafu akiachana na wewe anakupa ubavu wake, alafu akienda utamuona mgongo wake, utamsoma number plate wapi, mgongoni, huyo yuaenda. Kwa hivyo kwanza, kitu cha kwanza kilichoonekana kuwa chachukia ni uso. Uso apigwa pasi, alafu akageuka, bavu yapigwa pasi, alafu akienda mgongo apigwa pasi. Na tunajua pasi hiyo, hatujui ni pasi ya electronics au ni ipi au ni Philips au ni ya wapi. Ya siku ya kiyama huwezi kufananisha na wapi na pasi. Afadhali kupigwa pasi zetu hizi hapa za siku ya kiyama. Hata mfano wa pasi zetu hatuwezi kutoa mfano kabisa. Alam tara anna saifa yankusu kadruhu idha qila anna saifa amdha min al-asa. Huoni kwa upanga umeushusha hadhi yake. Ukisema upanga huu mashallah una makali washinda fimbo, wakata kuliko fimbo, huo upanga ni mzuri. Ukisema wakata kuliko fimbo ina maana si chochote. Kwa hivyo hatuwezi kusema yani pasi ya jahannam yashinda pasi hii, hatujapatia yani hadhi ya pasi ya jahannam. Kwa hivyo hayo ndiyo masala ambayo inshallah tutaka tuyajue, na kuna hadithi nyingi ambazo tumezisikia, lakini tutasema ala sabili tadhkir wa dhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Nafikiri kwa sababu ni mambo ya ahkamu, tukizungumza mengi mengine tutasahau, na tushaanza kufanya nini? Kusahau. Zaka imetajwa mara ngapi katika Qur'an? Mara 30. Swala na zaka zimekuja katika aya ngapi? 27. Mashaallah, Ibrahim kumbe upo na Hassan. Tayib. Inshallah kumbe darasa mafhum wadhih kashamsi fi dhuhaha. Nakoma hapa inshallah, pengine swala moja au mawili, na kama yako mbele tutasema yako mbele, tutasubiri mpaka siku hiyo inshallah. Naam bwana Hassan,
Zaka ziko sampuli ngapi? Na neno lenyewe zaka kwa Kiswahili yaelezwa vipi?
Kiswahili maana ya zaka ni nini?
Kwa Kiswahili na ziko sampuli ngapi hiyo zaka?
Ndio. Asante, swala nzuri. Zaka katika Kiswahili Maana yake ni nini? Wewe waitwa Hassan. Hassan katika Kiswahili maana yake ni nini? Mzuri. Eh? Kwa hivyo wewe ni mzuri. Alhamdulillah. Tunasema hivi kwa nini? Al-Imamu Hasan al-Basri, imamu tabi'in ambaye alikuwa kule Basra. Basra iko wapi? Iraq. Siku moja alikuja mgeni kule Basra, na Imamu Hasan al-Basri alikuwa ni waidh ambaye amepewa mauhiba kubwa. Akazungumza darsa na ikaathiri watu, na yule mgeni kumuona ile darsa namna ilivyo. Baada ya kumalizika darsa, swafaha wakampa mkono, akamuuliza masmuka, jina lako wewe ni nani shekhe? Akamwambia ismi wajhi, jina langu ni uso wangu. Na Imamu Hasan al-Basri alikuwa ni wasimu, ni katika watu waliopewa sura nzuri. Sasa yule bwana alipoambiwa jina lako ni sura zako, akamwangalia akamwambia, oh, Hasan, waitwa Hasan? Akamwambia mimi ni Hasan. Kwa hivyo alikuwa akijijua mashallah, na yeye kwa sababu ashasikia watu ni mzuri, fasatubsiru wa yubsirun, akijijua na watu wakijua ni mzuri. Kwa hivyo hiyo ndio faida yako bwana Hasan, na wewe ni kama Hasan al-Basri insha Allahu taala. Sasa hapa kuna tambihi moja ambayo tunataka tuelewe jamaa. Neno zaka maana yake ni utakaso. Maana yake ni nini? Kwa hivyo mtu anapotoa zaka ametakasa ile mali na uchafu, na ametakasa nafsi yake na maradhi ya ubakhili. Mosi. Pili, ndugu zangu, tuzoeeni katika swala aliyouliza ndugu yetu muhimu, tuzoeeni istilah za Kiislamu hizi na terminology za Kiislamu tuzibakishe namna zilivyo hivyo hivyo. Angalia tulipotoka katika hizi tukaingia katika maana yake nini, watu wamefika wapi. Kuna vazi la kisheria la mwanamke wa Kiislamu kufunika uso, laitwa katika sheria laitwaje? Niqabu. Lakini katika matumizi ya mtaani laitwa nini? Ninja. Kuna ninja mpita hapo, umeona ninja mmoja mpita hapa. Na ninja ni matumizi ya wahuni na majambazi na watu wa kushika watu makabari. Ninja asili yake ni hivyo, sio jamaa? Wenye kuangalia masinema wajua mambo hayo. Kwa nini sisi niqab lafdhu shar'i tuite ninja alafu twaridhika? Tubakishe, tuzoeshe watu wetu, kama vile kusema hijab. Sema hijabu watu wengi waelewa. Swala watu wengi, jamaa huyu bwana hana swala, watu waelewa hawaelewi. Lakini swala katika Kiswahili ni nini? Maombi. Hata katika Kiarabu ni adua, lakini inabakishwa hivyo hivyo as-swala. Kwa hivyo matamshi mengine haya ya kisheria uzuri tuzoeshe katika mjitama kuwa haya yanatakiwa yabakie zaka na yabakie ni swala na niqab na hijab na isbal. Alhamdulillah, tujue isbal, kaza zibakie hivyo hivyo, ili pia tujue ubaya wake zaidi insha Allahu taala. Shukran swala lako bwana Hassan. Kuna miango alikuwa na swala hapa sijui. Naam.
Masharifu wako wako masharifu.
Naam. Eti mzee auliza masharifu wapo au hakuna? Masharifu wako au hakuna? Masharifu wapo na masharifu hakuna pia. Masharifu wako na masharifu hakuna. Kuna watu ambao wanadai kuwa wao ni masharifu, wao ni masharifu, lakini hawana nasaba za kweli kufika kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi. Hata ukamuuliza kwa nani, kwa nani, kwa nani, kwa nani, hajui. Mtu pengine hajui babu wake watano ni nani. Na tuko hapa wengine wacha babu wako watano, babu wako wa tatu mjui. Hassan ibn Man ibn Nuruddin, Nuruddin ibn Man Mwalimu Hussein. Hapana, Nuruddin si mtoto wa Mwalimu Hussein. Sasa ni mwanafunzi wa Mwalimu Hussein. Sasa wewe huwezi, yani mtu hajui hapa atajuaje kama yeye ni sharifu na hana nasab. Usharifu na neno zuri kwa hakika la kusema ni ahlul bait kuliko usharifu. Ahlul bait inathibiti kwa nasaba inayojulikaniwa, na kuna wengine wamebuni nasaba, nasaba hizo si za kweli. Fulan ibn fulan mpaka aende ibn Lali ibn Aweso ibn Makoha. Sasa utaenda kuna usharifu hapo, zinaenda zikienda Kongo Kongo. Western Province kule Mumias kuna mtaa yani kamili unaitwa kwa masharifu.
Madugu zangu wengine wajua masharifu mpaka leo wapo, lakini ukuuliza sharifu kufikia wapi, inaishia humuhumu, ubaliani, haifiki mbali. Kwa hivyo masharifu wako na wengine wana nasaba zao zimekwenda kufika kwa Mtume Muhammad SAW sallam, lakini usharifu wa kisawasawa ni huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuambia jamaa zake Banu Hashim na Banu Abdul Muttalib katika hadithi ya Muslim na Imamu Ibn Hibban asema, la yaatini nnasu yauma alqiyamati bil amal wataatuni bidunya tahmilunaha ala dhuhurikum, wasije jamaa zangu nyinyi, sikizeni ahlu bait, wasinijie watu siku ya kiyama bil amal, wana matendo na thawabu na amali nzuri nzuri wanakuja nazo siku ya kiyama. Wataatuni bidunia, na nyinyi mnanijia na mambo ya dunia. Wajua Muhammad damu yetu, Muhammad ni nasaba yetu, Muhammad ni kizazi chetu na familia yetu. Wataatuni bidunia, na mambo ya dunia. Watakuluna Muhammad Muhammad, alafu mwanze kuniita Muhammad jamaa yetu, Muhammad damu yetu, Muhammad ndugu yetu. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa aqulu la kad balaghtu, na mimi siku hiyo nitasema la, mimi nishafikisha ujumbe. Inna awliyai yawma alqiyama almuttaqun, jamaa zangu na marafiki zangu na watu wangu siku ya kiyama ni nani? Almuttaqun, ni wacha Mungu. Kwa hivyo mtu ambaye haswa ni sharifu ni yule ambaye ni nani? Ni mcha Mungu. Na maneno ambayo watu wamezoea, man sharafa nafsahu fahuwa sharif wa man saffaha nafsahu fahuwa safihi wa man tayyaja nafsahu fahuwa teja. Mafhumu? Kwa ajili hiyo sisi kwa hakika jambo kubwa, hata kama nasaba yako ni katika nasaba hii, tufanyeni bidii insha Allahu taala, tufanye amalu saliha, na huo ndio usharifu wa kisawasawa insha Allah. Naam. Haya, inshallah tusimame hapa mpaka siku itakayokuja inshallah. Na tuna siku ya leo hii tunashukuru Masjid Mazrui na Sheikh Abu Bilal ambaye ni kiongozi wetu wa dawa eneo hili kutukaribisha tena katika darasa za Ramadhan. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.